Wakazi wa kijiji cha Kidanda kata ya Itwangi halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga wanalazimika kutembea umbali mrefu wa kilomita 10 kufuata huduma ya afya. Wakizungumza na Kalungwa TV, kina mama wanaokabiliwa na changamoto hiyo wameiomba serikali na wadau kuwasaidia kumalizia zahanati, kwani imekuwa ikiwalazimu kujifungulia njiani pindi wanapotaka kujifungua.
Nahangaika kweli, barabara ni mbovu, hospitali nayo hatuna. Yaani inafikia kipindi wakina mama wajawazito tunahangaika kweli kupata kliniki. Unaweza mama mjamzito ukahudhuria kliniki kwa mwezi mmoja, unaacha kabisa, siku ya kujifungua unakuwa na matatizo mengi. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie tumalizie ili jengo letu ili tuweze kuwa na afya njema sisi wanawake. Tunaomba sana, tunahangaika sana, hasa kina mama wakiwa na watoto wachanga, kumpeleka kliniki inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Hatuna zahanati. Zahanati tunaenda kilomita ni sijui ngapi, tunaenda Itwangi. Kama kujifungua ikiwa masika, unaanza uchungu hata usiku, unakosa bodaboda, mwisho unajifungulia nyumbani. Hapo ni kumpoteza mtoto au na mama. Tunaomba serikali yetu ya Mama Samia itusaidie, ituwezeshe kupata zahanati kwa muda mfupi. Naomba mtusaidie serikali kumalizia hili jengo. Hili jengo tumeanza sisi wananchi, tumechangia, ndio tumemalizia hapo, pesa zetu zikaishia hapo. Tunaomba mtusaidie tumalizie hilo jengo letu la zahanati.
Omba serikali itusaidie, itupatie hospitali hii itusaidie tumalizie.
Mimi hapa naitwa Shija Ibengwe Kaza, mwenyekiti serikali ya kijiji Kidanda. Wananchi wa kijiji cha Kidanda kwa ujumla, huduma za afya wanafuata umbali wa kilomita kama 9 kwenda zahanati ya Itwangi. Kwanza barabara yenyewe hakuna. Alafu kuna wakati mwingine kuna mtu wakati wa mvua inanyesha, kuna mtu ambao anakwenda kupita kule, ni changamoto ambapo mpaka inafikia wakina mama wengine wanajifungulia njiani. Changamoto kubwa kabisa ni barabara na zahanati.
Diwani wa kata Itwangi Soni Jilala amesema licha ya wananchi kuchangia zaidi ya milioni 9 kujenga zahanati kwenye kata yao, lakini umaliziaji bado ni kitendawili.
Jina naitwa Sonia Jilala, ni diwani wa kata ya Itwangi. Zahanati wananchi walikaa wao wenyewe wakaamua kuchangishana kila kaya shilingi 25,100, wakapata hizo milioni 9. Na mimi nikawa nimefika kwa maana kwenye vikao vyetu nikaomba kupitia mfuko wa jimbo. Awamu ya kwanza nilipata milioni 5,300,000 na kitu, na awamu hii tumepata milioni 5,500,000 ambazo kimsingi sasa awamu ya kwanza zilichangia kununua simenti ya kufyatua tofali na kujengea. Awamu hii wamenunua bati 131 kwa ajili ya upauaji na wamenunua simenti kwa ajili ya kufyatua tofali ambazo wakifyatua zitajengea baada ya lenta. Kwa hiyo mkakati wa kukamilisha zahanati hii bado ni changamoto, pamoja na kwamba hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa.
Kutoka hapa kata ya Kidanda mkoani Shinyanga, naitwa Elias Gamaya, Kalungwa TV.